I think ni good kwa team, good kwa management, staff pamoja na mimi mwalimu. Haikuwa rahisi mechi, ilikuwa ni mechi nzuri na mechi ngumu kwa sababu tumekutana na timu ambayo ina organization kama ya kwetu kwa maana ya play style, jinsi ambavyo wanacheza. Lakini ni good kwangu kwa maana ya tangu mwaka umeingia tulikuwa tujapata matokeo mazuri. I think tumepata matokeo tukiwa away, sio nyumbani, sio kazi rahisi. Kwa hiyo niseme ni kitu kizuri kwa timu, lakini hatuhitaji kubweteka na ushindi, tunahitaji kufocus zaidi na mechi ambazo zinafuata.
Kwa matokeo haya, JKT Tanzania bado ipo kwenye malengo yake ya msimu huu?
Ya, bado tupo kwa sababu hii ni marathon. Jinsi ambavyo tunaenda tunahitaji kumaliza, kila mmoja ana malengo ya kumaliza vizuri. Sidhani kama tupo kwenye malengo mabaya, hapana, bado tupo kwenye njia sahihi. Tunahitaji kuwa na consistency ya mechi na mechi ili tuweze kuwa kwenye hayo malengo ambayo tumejiwekea. I think moja nimesema timu bora tumecheza nao, wanacheza kama sisi, yani wana build up from back, wana aggressive midfield ambao kama utawaachia uhuru kuwapa hiyo nafasi, na maana kwenu mtapata shida. Kwa hiyo tuliangalia na kujua homework ya kwanza tuifanyie jinsi gani ambavyo aidha tuwaruhusu mastopa kuwapelekea mipira midfield, wale midfield tusiwape nafasi ya kuprogress. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa wanaanzaje na wanafanyaje, nini ambacho kinatokea kwenye build up yao, pasi sehemu gani ambapo inaenda inakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye huo uhatari wao ili sie tuwe bora kwenda kupokonya mipira na kuweza kufanya quick transition.
Uwepo wa John Raphael Bocco kucheza kama namba 9 inawezekana ikawa pia ni sababu ambayo umeweza kuua movement nyingi za KMC kwa sababu mabeki wako walikuwa na shida.
Yeah. I think in the whole team, lakini kuwepo na yeye mle imeleta good momentum kwa wenzake, kwa maana you can push energy, anaweza kuambia saizi hapa tufanye hivi, tufanye hivi, inakuwa ni kitu kizuri kwa legend kama yeye kuwepo, lakini ameplay kama timu wote kwa ujumla na ameongoza wenzake akiwa mle ndani vizuri. Na I think kuna picha kitu kizuri ambacho kimekuja kwake na naamini tutaendeleza kwenye hicho kitu.
Coach, umembadilishia Machezo na sehemu ya kucheza. Mara nyingi Machezo ni kiungo ambaye alikuwa anacheza chini zaidi. This time around tunamuona anacheza juu na anahusika katika magoli mengi ambayo unafunga. Hii ni moja ya tactic nzuri sana kwamba mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuattack, kucheza katika eneo ambalo si la kwake, ila anacheza sasa hivi na anacheza vizuri.
Ya, ni kweli kwa vijana ambao uko nao unaangalia ile character. Machezo hata Maka pia anaweza kufanya hicho kitu ambacho Machezo anafanya, lakini uangalie muda gani ambapo anakuofa hicho kitu. Je, unamuongezea kujiamini kwenye kile kitu na unamwambia kwamba una ubora wa kufanya hichi kitu, basi unatakiwa kuwe na muendelezo na kujiamini. Pia kuenjoy kile ambacho unafanya. Ni kweli kama jinsi unasema, lakini kuna mechi nyingine anaweza akacheza chini sana. Kwa nini anacheza? Kwa sababu ya game ambayo tunakwenda kukutana nayo mbele. Kwa game ya KMC, midfield wengi wanakuwa wanafanya rotation pale. Kwa hiyo na sisi kama hatutafanya rotation, na maana tutapata zile space. Kumtegemea namba 10 mmoja tu kama HD kuweza kuoperate ile eneo la katikati ingekuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo tukatumia 10 wawili ambao watakuwa kwenye half spaces ili tuweze kubeat ile nani ya KMC.
Mwalimu wa timu yako imetoa mchezaji bora wa mchezo ambaye ni mfungaji pia wa goli la kwanza. Machezo. Una kipi cha kumwambia au una kipi cha kuiambia timu yako?
Mimi nafikiri kwake yeye ni anahitaji consistency. Kitu ambacho nakihitaji kwangu yeye kwake afanye consistency kwa maana ya kuwa na hiyo performance mechi na mechi. Kuisaidia timu kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kuifikisha timu kule ambapo tunahitaji kufika.